Worship happy man, worship happy boy, worship happy every people. Mtu yoyote anayefuatia mambo ya burudani, michezo na vitu vingine vyote vinatokea ulimwenguni, basi habari zote tunazipata hapa. Ila kabla ya yote naomba ufanye kitu kimoja, ulike, ucomment, pia usubscribe kama wewe ni mgeni wa channel hii, uweze kusubscribe, uweke pia alama ya kengele, pia ucomment chochote ambacho unatamani kukifahamu, pia ulike na kuomba tu. Okay. Juzi kati Yanga ameweza kumfukuza kocha wao baada ya kuweza kufungwa mechi mbili. Mechi ya kwanza waliweza kufungwa na Azam FC na mechi ya pili waliweza kufungwa na klabu ya Tabora. Lakini leo pia Tabora baada ya kutoka draw na Singida Black Star wameweza kufukuza kocha wao ambaye anafahamika kama Uchebe, kocha wa zamani wa klabu ya Simba. Tunajaribu kujiuliza kwamba chanzo ni nini? Maana mwenendo wake sio mbaya sana, kwa sababu ameweza kupoteza mechi moja na ameweza kudraw mechi tatu. Je, ni kipimo sahihi na adhabu sahihi kumfukuza kocha? Tunashindwa kupata majibu, lakini chanzo kinasema kwamba inasemekana kwamba yani mifumo ya kocha imeweza kuzoeleka na timu pinzani. Yani timu pinzani wanaokutana na Singida Black Star wanakuwa wameshajua mfumo wa ndani wa klabu, wanaweza kujua kwamba huyu anaweza kujilindeje, ushambuliaji wake na pia ulinzi wake, madhaifu yake yakoje, kwamba hana plan B ya kuweza kulinda ushindi wake au kutetea kile alichonacho kwa wakati huo. Pia kitu cha pili ambacho kwamba mwenendo mbovu wa timu yake, kwa sababu ukifuatilia matokeo mabovu ambayo ameweza kukutana naye kwa sasa hivi ni mechi kadhaa amekuwa hapati ushindi direct, ila ana draw, anafungwa, ana draw. Kwa hiyo viongozi na wasimamizi wa klabu hiyo wameweza kuona kwamba hawafai kwa mpira, kwa mwendelezo mzuri wa mafanikio, pia kwa kutamani kufika mbali zaidi kwa upande wa klabu bingwa au international football na mambo mengine. Okay, naomba ufanye kitu kimoja, usubscribe, uweke alama ya kengele, pia uweze kucomment na kulike. Asante.